Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taarifa kwa umma wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla. Taarifa hii inatolewa leo kwenu waandishi wa habari, leo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, ikiwafiki yani sawasawa na kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu mwezi 16 mfungo pili 1444. Taarifa hii ni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, na taarifa inasomwa na mimi Sheikh wa mkoa wa Mwanza Hassan Kabeke, na ninafanya hivi kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Msemaji mkuu wa Waislamu katika mkoa ni Shekhe wa mkoa. Taarifa yetu kwenu, ndugu waandishi, mtusaidie kuufikishia umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana wa Tanzania kwa ujumla, juu ya ushindi wa kesi namba 150 ya mwaka 2020 inayotokana na kesi namba 58 ya 2017 ya kiwanja namba 111 Kitalo T kilichopo Kenyatta Road, mahala wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza. Kesi hii ilikuwa kati ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza na Halmashauri ya Jiji la Mwanza. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu muumba. Mchakato huu uliendeshwa kwa uadilifu mkubwa, na tutumie fursa hii kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza kumshukuru Mungu, lakini kuishukuru sana muhimili wa mahakama ya Tanzania. Tunawashukuru kwa kutenda haki. Kwa ufupi, mahakama ilisikiliza shauri lililokuwa mezani kwa kusikiliza pande zote mbili zilizowasilisha vielelezo mbele ya mahakama, na hatimaye mahakama ilimaliza shauri hili mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2022. Na kiwanja tajwa hapo juu, mahakama ilithibitisha kwamba ni mali halali ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na kama halmashauri ya jiji la Mwanza inahitaji kutumia kiwanja hicho, basi ni vema ifuate utaratibu wa kisheria kama inavyofanya kwa watu wengine pindi inapotaka kutwaa viwanja vingine. Hapo mahakama iliamua njia kuu mbili za kufuatwa na halmashauri ya jiji. Yaani hukumu ile ilielekeza njia mbili kwa halmashauri ya jiji. Moja, ilielekeza halmashauri ya jiji kulipa fidia kwa mujibu wa thamani, kwa mujibu wa uthamini uliofanyika kwa pande zote mbili na kuthibitishwa na mthamini mkuu wa serikali. Njia ya pili ambayo mahakama ilishauri au iliamua ni kukirudisha kiwanja kwa mmiliki halali endapo fidia hiyo itashindwa kulipwa. Muhimu, mahakama ikataka yote hayo, yani jambo la muhimu lifahamike hapa ni kwamba mahakama ilitaka yote hayo yafanyike katika kipindi cha miezi mitatu tangu tarehe ya usomwaji wa hukumu hiyo. Lakini hadi tarehe hii ya leo tunapotoa taarifa hii, halmashauri ya jiji la Mwanza haikutekeleza takwa namba 1 Kulipa fidia ambayo tumelitaja hapo juu, na kwa muktadha huu takwa namba 2 la kurudishiwa kiwanja chetu ndio linalochukua nafasi. Hivyo tumewaita waandishi wa habari kwa maana ya kuutangazia umma wa Waislamu wa mkoa wa Mwanza, umma wa Watanzania kuwa siku ya Jumatano tukiwa hai na salama saa 4 asubuhi, naamini itakuwa tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka 2023, tutakuwa na dua kubwa ya kumshukuru Mungu kwanza kwa mahakama kutenda haki, japokuwa ni wajibu wake, maana mahakama zipo kwa ajili ya kutenda haki, maana wao ndio wanafasiri sheria, bunge likishatunga wao wanafasiri na wao ndio wanaweza kutoa haki. Lakini sasa sisi tunamshukuru Mungu kwa kuiwezesha mahakama kutenda haki. Kwa tutafanya dua kubwa pale na kumuombea. Unajua lazima tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nchi kama nchi ina mihimili mitatu: serikali, bunge na mahakama. Sasa mahakama iko ndani ya nchi ya Tanzania, maana ni mmoja kati ya ile mihimili mitatu iliyoifanya Tanzania kuwepo. Sasa msimamizi mkuu wa hii nchi inaitwa Tanzania ni Rais wa Jamhuri. Kwa sisi tuna wajibu pia wa kumwombea dua siku hiyo. Yaani katika dua hiyo itakayofanyika siku ya Jumatano tutafanya dua pia ya kumwombea Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia kusimamia vyema mihimili ya nchi yetu. Mungu aendelee kumpa uimara, aendelee kumpa shajaa, Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi yeye, serikali yake kwa ujumla, familia yake. Almuhimu tunamuombea, tutamuombea kwa ujumla. Lakini pia katika dua hiyo tutaiombea nchi yetu ya Tanzania ili Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu. Lakini pia tutauombea mkoa wetu wa Mwanza, kwa sababu hii ndio sebule katika zile Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir katika kugawagawa kipande kimoja kinaitwa Mwanza, akatugawia sisi mnaotuona hapa viongozi wa mkoa wa Mwanza tusimamie mkoa wa Mwanza. Kwa sasa tutamuombea Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini tutaiombea mkoa wetu pia wa Mwanza, na Mwenyezi Mungu aendelee kuuimarisha na kuuhifadhi.
Mahakama ilitutaka sasa, kama BAKWATA tutahitaji kulipwa fidia, tunalipwa kiasi gani na hicho kiasi kinafikiwaje? Kwa mahakama ikatutaka pande zote mbili, upande wa serikali ilete mthamini kwenye kiwanja kile afanye evaluation pale, apeleke ripoti yake mahakamani, na baraza kuu pia tupeleke mthamini. Kwa hiyo tulipeleka mthamini, ripoti zetu zikapitiwa, zikapelekwa kwa mthamini mkuu wa serikali akazipitisha, na hatimaye mahakama ikapitisha kwa thamani ya sasa BAKWATA au halmashauri ya jiji kama itaendelea kulitumia lile eneo itapaswa kutulipa milioni 539, na la haitofanya hivyo basi kiwanja kile kirudi kwetu kwa ajili ya matumizi na maendeleo ya taasisi.
Hayo ndugu waandishi wa habari ndio tuliokuitieni. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.